Tatizo la upungufu wa damu linaweza likapelekea kifo cha mtu. Mtu mwenye upungufu wa damu anakuwa hana uwezo tena wa kuakti au kufanya kazi za kawaida, anakuwa ni mgonjwa mahututi. Kwa hiyo kama una hili tatizo la upungufu wa damu au ulishawahi kupima kiwango cha damu ukagundua una upungufu wa damu, wahi tiba mapema sana, kwa sababu unaweza ukafa endapo hutalishughulikia hilo tatizo mapema. Na leo tutazungumzia tiba za bei rahisi kabisa, tiba za asili kabisa ambazo mtu huhangaiki sana kugharimika kiasi kikubwa sana cha pesa, wala huhangaiki kutumia utaalamu wa juu sana kuweza kujitibu tatizo la upungufu wa damu. Na tiba hizo ni mchicha. Mchicha, ile mboga au majani ya mchicha ukiyachukua ukiyachemsha, tunaita mlopo, unautia tu chumvi. Wale wanangu wa Iringa, Mbeya, wapi, najua mnajua mlopo ni nini. Yaani ni mchicha uliochemshwa ukatiwa chumvi tu ya mawe. Usilainike ukawa njano, ule wa kijani kijani. Kwa hiyo ukichukua huo mlopo, sasa ile supu yake ile usitie mafuta, supu kama supu inywe, ndani ya siku 7 tatizo la upungufu wa damu huwa linakuwa limekwisha kabisa. Ndio maana walaji wa mchicha wale huwezi kuwasikia na tatizo la upungufu wa damu hata siku moja. Hata akipata ajali damu zikavuja sana, ndani ya wiki zisharudi, kwa sababu ana uzalishaji mkubwa sana. Mchicha unasaidia uzalishaji wa kiwango cha juu sana wa damu. Pia spinach kwa wale wakulima. Hii spinach ni mboga kama kabichi fulani, sio kabichi lakini iko ina rangi kama ya kabichi. So unachotakiwa kufanya, unaichukua ile mboga unaikatakata, unaichemsha na yenyewe, isiive sana, iwe ina ule kijani kijani ule, unaona ile supu yake unakunywa. Ukinywa ile supu yake ndani ya siku 7 tatizo kuisha kabisa, na matokeo yake wewe mwenyewe utafurahi, sababu utajihisi mwenyewe mtu ukiwa una damu nyingi raha sana, yani mambo mengi sana, utakuwa una amani, furaha,